Mamlaka ya Kodi ya Mapato Tanzania TRA Zanzibar imesema kampuni ya Turki Mifuko imetakiwa kulipa kodi ya shilingi milioni 308.5 kutokana na kuingiza gari ya kifahari aina ya Benz baada ya maombi ya msamaha wa kodi kukataliwa mara mbili na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Dr. Saada Mkuya Salum.
Alitakiwa amalize mwishoni mwa mwezi wa nane. Kwa hiyo kwa bahati mwezi wa nane umeisha, sasa tuko mwanzoni mwa mwezi wa tisa, na kwa hiyo hajalipa. Tumeshawasiliana naye kuhusu kulipa, lakini pia tumeshawasiliana na mdhamini wake endapo atashindwa mwenyewe kulipa, basi aliweka dhamana afanye hivyo.
Naibu Kamishna TRA Zanzibar Bwana Juma Bakari Hassan amesema gari hiyo imeingizwa nchini na kampuni ya Turki Mifuko ikiwa na thamani ya dola za Marekani milioni 214,670.71 Januari mwaka huu. Bwana Juma amesema maombi ya kutaka walipe kidogo kidogo kwa awamu ya tatu muda wake umemalizika tangu mwezi Agosti, lakini wamelipa shilingi milioni 138 wakiendelea kudaiwa milioni 170.
Mara ya mwisho kama ulivyozungumza, tulisema kwamba tunafanya tathmini kwa sababu alikuwa ameomba review ya ile assessment ya kodi iliyotoka wakati ule. Kwa hiyo tukafanya review na tukakubaliana kwamba kodi itabaki kama ilivyokuwa imetoka mwanzoni, na bahati nzuri tukampa hiyo assessment na yeye akakubaliana nayo na akakubali kuilipa. Kwa hiyo alichoomba ni kulipa kwa installment, kwa awamu kidogo kidogo, na aliomba miezi 3. Nakumbuka hiyo ilikuwa mwishoni mwa mwezi wa Mei, mwezi wa tano mwaka huu 2022. Kwa hiyo aliomba alipe kidogo kidogo ndani ya miezi 3, na sisi tukamruhusu alipe hivyo. Kwa hiyo kuanzia kipindi hicho katika mwezi wa sita hadi leo amelipa shilingi milioni 138 kati ya zile ambazo zilikuwa shilingi milioni 308 za kodi yote. Kwa hiyo hapo ndio ambapo amefika mpaka sasa hivi. Kikawaida wawekezaji wanapewa baadhi ya benefits, na mojawapo ya benefit ni msamaha wa kodi. Kwa hiyo mwingizaji aliingia akiamini kwamba angepata msamaha wa kodi kwa nafasi yake yeye kama mwekezaji, lakini bahati mbaya msamaha, kwa hiyo aliomba tutoe wakati akifuatilia hiyo fursa hiyo ya msamaha wa kodi kama mwekezaji. Bahati mbaya ombi lake likawa limekataliwa.
Kwa upande wake, kaimu meneja uhusiano na huduma kwa walipa kodi Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB Makame Mohamed Hamis amekiri gari limesajiliwa na kupewa namba Zanzibar 1 baada ya kulipa milioni 15 kwa masharti ya gari kutokutembea pamoja na kutokupewa kibali cha umiliki mpaka wakamilishe malipo ya kodi.